Manja TV.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Manja TV, kama kawa uko nami mtangazaji wako Fathers Nigal Boss Man aka mtoto wa mama Bade, na siku ya leo tumejikuta tupo katika mji wa Sebele ya ambapo najua kuna stars wengi ambao wanafanya vizuri, ila siku ya leo tumeamua kuanza naye ambaye mnamuona kwenye screen zetu hapo.
Ndabigeze kidogo. Ndabigeze.
Ya, mambo vipi bro?
Poa.
Ni fresh.
Fresh sana.
Ya, vipi unaonaje mazingira hapa yakoje?
Mazingira yako kama jinsi unayoyaona.
Ya, ndio hivyo.
Kwani
Ya, jinsi tunavyokujua wewe ni kama vile kidedea hapa mjini Sebele, yani tunasema kuwa wewe ni king wa mziki wa hapa Sebele. Na tunavyojua siku ya leo ni siku ambayo kuna tamasha kubwa sana hapa mjini Sebele ya msanii ambaye anatoka hapo camp ambaye ni Nyagoman, na mwenyewe unajua kuwa ni msanii mkubwa sana. Vipi, unaweza ukatuelezaje kwa ufupi labda?
bon, ukisema eti ni msanii mkubwa sana, hapo utakuwa umekosea, kwa maana ulitanguliza kuniita mimi king, kwani mimi ndo mkubwa hapa, kwa maana hapa ndo kwetu.
Ya, yule ni msanii anatoka nje.
Ukiniambia eti Nyago ni msanii mkubwa sana hapa, hapo umekuwa umekosea. So msanii ni Nyago, ni msanii wa kawaida sana, ila mimi ndo king wa hapa. Tukifika kwao kama ndo wapi kule makambini kule, naye ni king. Ya, na kufuatana na jinsi umesema hapo, naweza nikakwambieje? Bo, bref, mimi naweza sema tu vitu vitakuwa bien na nitamuonesha ukubwa wangu kufuatana na jinsi amenifuata kwangu.
Ya, vipi unaweza ukatueleza ukubwa wako utaendana na nini? Sijui people, sijui mambo kama mazingaobo, mambo fulani hivi unaweza ukatoka wazi. Ya.
Nikisema ukubwa wangu namaanisha kazi zangu.
Ya.
Yaani ukubwa unatokana na kazi. So umefikia kunijua kutokana na kazi zangu. Na Nyago vile vile ananijua kutokana na kazi zangu. Napenda kumaanisha mambo ya people tayari nimeshaua. Ila kazi sasa ndo napenda kumuonesha mimi.
Ya, na tukiangalia vizuri siku za nyuma hapo uliweza kuposti kuwa yani ilikuwa kama vile challenge uliweka wasanii kama takriban tatu hivi ambao unatamani kufanya nao kazi. Ya, mojawapo alikuwepo Bifiziano Original, alikuwepo Folo Bugatti na Nyagoman Ekelembe alikuwepo pia. Na vipi kuhusiana na unavyosema hapo kuwa Nyagoman ni msanii wa kawaida? Ya, ilikuwaje labda wewe kuomba naye, yani kuhitaji ushauri kwa mashabiki zako kufanya naye collab?
Ya, mimi nilijisikia kufanya vile kufuatana kwanza mashabiki ndo walianza. Oh, vie tunaweza pendelea ufanye kazi na Fulu, Nyago, nani, Fiziano. Kaona kama amenisumbua sana. Mimi mwenyewe kwanza siwezi nikamshobokee Fulu sana au Nyago. Ni wa kawaida sana kwa maana kila mtu ni king. Mimi ni king na wao ni king. Ila mashabiki walikaa chini wakatazama mbele. Wakasema kazi ambayo king wetu anaweza kafanya na hao jamaa, wao inaweza ikafanya vikubwa sana. Na nikapenda nitembee na ukumbo wao, yani upepo, yani tuseme vitu ambavyo wanataka wao.
Ya.
So nikapendelea sasa niwaulize mawazo kufuatana na jinsi mnalalama, oh ufanya collab na Nyago, Fulu, nani hapa? Tunaweza anza na nani?
Ya, na tukiangalia vizuri kwenye zile comments, ya, nikiangalia vizuri comment nyingi zilidondoka kwa nani, kwa Nyagoman. Vipi unaweza ukatueleza kipi Nyagoman yupo hapa tayari? Vipi ndo unajiandaa kwenda studio au vipi?
Bon. Na d'ailleurs naweza sema ni vitu vinatokea brisk parce que nikiangalia ma preparation zabo abakuwa nafikiria kama Sebele nayo inaweza kuwa parmi ma villages ze batakia fanyia show.
Ya, ila ulijua kuwa atakuja Kongo na Sebele na Baraka sio mbali, tukisema nauli kama ni 5,000
Atakuja Kongo ndio. Na sasa kifupi kolabo ile inaweza ikafanyika kama vile haiwezi ikafanyika. Kwa maana huko amekuja sio mambo ya kuimba, bali amekuja tu kuperform show arudi. Na labda naweza nikamwambia bro tuache na maliza ile mambo hapo, atanichukulia kama vile namshobokea sana. Lakini bora mimi nimfuate kule ili mradi niridhishe mashabiki.
umfuate kwao. Vipi, una budget ipi? Una management au vipi? Unaweza kumfuata msanii kama Nyagoman pale Kempo kweli? Una uwezo huo?
Unajua mimi nafanya kazi kwa kuridhisha shabiki.
Yeah.
Uwezo ninao kwa maana najipush mwenyewe, sina management kwanza ndio nitakwambia.
Yeah.
Sina management ila najipush mwenyewe. Na uwezo wa kufika pale kempo ninao. Ila Siwezi fika kwa nia kusema kama namfuata Nyago sijui ni mtu kabambi sana. Napenda kuridhisha mashabiki.
Ya, basi tuishie hapo. Kwa ukubwa ambao wewe unao hapa na ukubwa ambao Nyagomani yupo nao pale Kempo. Nyagomani ameshapiga show nyingi sana, tukiangalia Baraka, wapi Misisi, na siku ya kesho atakuwa ni hapa Sebele. Vipi wewe kama wewe Sangbi Forever ukijitoa hapa mjini Sebele uende pale Kempo, vipi una asilimia ngapi za kupiga people pale Kempo?
Yeah, bro. Kitu kile nitakwambia ni hiki. Mie niko sûr et certain, najulikana pale.
Ya.
Najulikana pale, kazi zangu zinapokelewa sana. Na s'il s'agit makolabo na basanii ba pale ni bakubwa nishafanya. Niko na chanson déjà na Emoda zile maenzi zenye alikuwa na trend sana pale.
Ya.
Na ile chanson iliweza fanya vizuri sana pale. Na kwa zingine zangu zinafikaga tu kule watu wanashobokea nini wanacheza kama jinsi zao zinapokelewaga huko. Cause kitu ambacho naweza nikakwambia, nikijisikia kufanya show hapa, wapi pale camp, naweza nikaua.
Ya pale Kempo ya.
Ya, naweza nikaua asilimia, naweza nikakuwa kabisa na 100.
Unaweza ukaua. Kwa hiyo ukisema kuwa Nyagoman siku hiyo ambao unaandaa show yako pale Kempo, Nyagoman naye aandae show yake maeneo fulani, na msanii ambaye anaitwa Sangbi Forever aandae show yake maeneo tofauti na Nyagoman. Vipi people unaweza ukaenda kwa upande gani? Kwa Nyagoman au kwa Sangbi Forever? Kwa sababu unatuambia kuwa wewe una ukubwa wa jina pale Kempo.
Hiyo swali inaweza ikanisumbua sana kujibu sababu kila mtu ana mashabiki zake.
Yeah.
Huenda pale kwao yeye ana washabiki wengi sana kunizidi. Sawa? Na mimi wenye watashiriki kushow yangu ni wale wenye wananikubali, na yeye wale wenye wanamkubali ndio watashiriki kushow yake. So mambo ya kuconfirm eti anaweza akanizidi people au mimi kumzidi, siwezi nika.
Yeah, basi tukiachana hayo mambo ya kwenda Kempo. Ya, tukiangalia vizuri kwenye bango kuna wasanii wengi ambao wamealikwa pale kwenye bango la kuhusu event ya Nyagomani hapo kesho, na wapo wengi sana. Ya, nimeangalia vizuri nimeona sura ya Babu Johnson. Ya, kuna wengi sana ila tu target hapo kwenye sura ya mwamba hapo Babu Johnson. Ya, mwenyewe ni shahidi, umeshuhudia matukio ambayo yalipita kwenye show ya Baraka, watu walikuwepo kibao, watu walivaibuka sana. Sasa uliona performance ya Babu Johnson ilikuwaje labda?
Tukiongelea kwanza mambo ya Johnson. Johnson ni legend.
Ya.
Ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao walibahatika kukomaza mziki wa Fizi.
Kweli.
Na unajua kila kitu kina muda wake. Na mwenyewe ni shahidi, ulionaga jinsi nilivyofanyaga nani vibe pale. Hata na mimi niliperform nikaua sana. So kuhusu yule jamaa naweza nikasema eti performance yake ni kubwa kwa maana ni legend. Ni legenda, lakini sio kusema eti namuogopa sana.
Ya.
Kwa maana alikuwaga enzi hizo.
Ndio. Sasa unaweza ukatuambiaje Johnson pale alikuwa ni kwake.
Na kwa sasa
Baraka anafanyia mziki wake pale Baraka Flavor, yani ni msanii wa Baraka. Watu wote wanamjua kuwa Babu Johnson ni msanii wa Baraka. Na pale alikuwa ni maeneo yake, watu wote wanajua kuwa Babu Johnson alikuwepo pale ni maeneo yake. Sasa siku ya leo, siku ya kesho atakuwa live kabisa kwenye ukumbi pale kwa Mwanza. Ataonesha makali yake pale Mr. Anyoko nayo. Vipi, unatuambiaje kama wewe King wa Sebele, performance yako itakuwaje siku hiyo ya kesho? Maana upo kwenye mji wako, shabiki ni wa kwako, mji ni wa kwako, na yani mambo yote ni ya kwako.
bo mtangazaji wangu nitakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Na kwanza najua kila yote ambaye alikuwa kwenye show ile anaweza akashuhudia. Nilimuonyesha Johnson ya aibu na ni kwao.
Yeah.
Yaani nilipendaga kuonesha image fulani hivi. Ni tayari nina jina, tayari nina jina kwa maana nimetoka kwetu kwenda kuonyesha makubwa kwao. Kisha hapa kwetu itakuwaje? Kwa hiyo napenda kuhakikisha kwamba hapa lazima apate aibu sasa. Hapa lazima apate aibu kwa maana amenikuta kwenye mji wangu.
Yani ni kama vile competition au vipi?
So mambo ya competition kama jinsi umeongea, bali ni tunapenda tu.
Yeah. Maana naona kama vile unamkania sana vile.
No, so swala la kumkania nimejibu hivyo kwa maana umeniuliza.
Yeah.
Usingeniuliza labda tusingeongelea yale. Kwa hiyo nitamuonesha tu kama jinsi gani kijiji ni changu.
Yeah.
Ya, mimi ni kinge wa kijiji changu.
Vipi hapa Sebele, wewe ndio ukidelea, wewe ndio king hapa Sebele. Vipi ukijitoa wewe unahesabu wasanii wangapi hapa Sebele ambao unaweka kwenye top 10 yako wewe kama wewe?
Wasanii
Ya kwa njia ya rap, yani kwenye upande wa rap.
kwenye upande wa rap tutasema madogo watu wanajitahidi japokuwa
Ya. Ya wale wako top 10 au top 5 ambao unakubali kabisa fulani akishindana na fulani mambo yataenda fresh.
so bro, mimi ni msanii, mimi ni msanii na siwezi nikatofautisha wasanii eti huyu ndo wa kwanza, huyu wa pili.
Ya najua, I know, I know. Wale wa kwako ambao unawakubali wewe, sijui kama ni wa kwanza, wa pili, huyu fulani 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 au unawakubali unaweza kufanya vizuri, ndio naotaja.
Mimi cha kwanza najikubali mwenyewe na kusema eti nakubali mwingine huyu, namkubali.
Ya
Labda hapo umeniambia kwamba wewe unaonaga nani?
ambao anaweza akafanya vizuri au anafanyaga vizuri ya hapa.
Safi safi. Bon, hapa kuna dogo mmoja ambaye anafanya vizuri na anaitwa BMP Tokos.
Ya BMP Tokos.
BMP Tokos ni msanii kijana ambaye anajitahidi. Moja wapo anasemaga kama hata hii nafasi yangu ya ulegenda wa Sebele naweza nikaacha, yule kijana anaweza akakamata ile nafasi.
Ya tukiangalia vizuri pia kuna fununu ambazo zinakuja kwa chini sana hivi. Wanasema kuwa kwenye ile show ya pale Baraka, nyinyi hamkuwa waalikwa rasmi kama kawaida, hamkuwa waalikwa, ila mliweza kuperform vizuri pale, ila kuna fununu ya chini sana, watu wanadai kuwa akina Sang B Forever, wasanii ambao walitoka Sebele walifika pale mlangoni na walizuiwa sana, walisumbulika sana na wale mabodyguard, sijui mambo kama hayo. Na msanii mkongwe kama Sang B Forever alipofika pale mlangoni alilipa. Wewe unalichukuliaje swala leo kulipa tiketi? Unajidai kuwa wewe ni msanii mkubwa, alafu ufike pale mbele ya mlango ulipe tiketi. Hilo swala unalichukuliaje wewe?
Bro, mimi kwanza nilipendaga kuonesha ukubwa wangu. Kwa maana hata yule mwenyewe, yule bodyguard mwenyewe mwenye alikuwa ki
Ya namuona yule.
taxi pesa pale, aliniambiaga Sang B utalipa.
Ya.
Sang B utalipa. Kwanza anataja jina langu kwani ananijua.
Ya.
Ya. Ila nilipendaga kuonesha kwamba mimi ni msanii najielewa. Na Baraka wa sometimes walikuwa wakifanya mambo yao ya kujisikia. So hawezi akashirikisha wasanii wa Sebele, walikuwa wafanya mambo yao kwa kujisikia. Nikaona nifike bila kualikwa. Sikuwa naalikwa kwenye show ila nilifika.
Ya, I know, I know.
Na kufika kwangu pale nikalipa. Nilipaga kwa maana si, yani sikualikwa, nafika kama mtu mwingine tu. Bahati mzuri mashabiki wakadai, oh Sang B imba, oh Sang B. Na ilikuwa vibe sana. Nikaona siwezi nikawaangusha mashabiki. Hata stage nilipanda na kiatu cha kawaida kwa kuonyesha upendo kwa mashabiki.
Ya pakitokea management fulani inaweka mkwanja mezani, ukasema kuwa Sang B Forever, oya, chagua msanii ambaye wewe unahitaji kufanya naye kazi, kuanzia Baraka, Uvira, Bukavu na maeneo, yani hadi nje ya nchi.
Yeah.
Wewe kama wewe unaweza kumchagua msanii gani ambaye unatakaga kufanya naye kazi?
Toa kwanza Baraka. Baraka hakuna msanii.
Ya tunavuka Uvira.
Uvira.
Ya.
Uvira kidogo kuna wasanii wawili sometimes wanajitahidi.
Ya.
Tutasema watatu. Tutasema watatu. Kuna msanii yule warapu.
Ya, na mimi naongelea wa rap.
Warapu Uvira hakuna.
Ya, mimi naongelea wa rap.
Warapu hakuna rap.
Hakuna rap. Kwa hiyo ukijiweka wewe kama wewe Sang B Forever unaweza ukajipiga kifua mbele ya Gaspar Gangster, mbele ya kina King Knife, mbele ya kina nani Msomi Cash B.
Warapu hakuna. Gaspar nani yule jamaa ambao aliendaga?
So huyo Gaspar Gangster ya ambaye alikuwaga kwenye nani group ya Naro Classic Band.
Kuna msanii mwingine Gaspar.
Ya.
Yupo Uvira au akiswa msanii wa Uvira kwa sasa?
Kwa sasa anafanyia kazi zake Uvira. Ni wa Uvira kwa sasa. Kwa sababu ufasi ambapo mtu anaishi ndo makazi yake.
Au hana jina, na siwezi nikafanya na msanii ambao hana.
Ya. Unaweza ukachagua msanii gani ndo swali.
Uvira.
Tupo kwenye point ya kuchagua msanii ambayo unaweza kufanya naye kazi.
Uvira. Uvira. Uvira.
Sio Uvira tu.
So Uvira.
Nimesema Baraka, Uvira, Bukavu.
Toa Baraka mrazi.
Uvira, Baraka, Bukavu na pengine pote.
Bukavu, hapo Bukavu kidogo tuvuke, tuseme kwanza Uvira hakuna rappers.
Ya.
Hakuna rappers. Ya, tunaingia Bukavu Afande Red.
Fande Red.
Ya, yule ni chief ambao wa sometimes nampigiaga saluti.
Na kwa nini uchukue Fande Red umeacha kina Fande Police, Dos Bule, akina Babu Niga wapo pale.
Afande Redi ndo mkongo ambao nishawahi kukaaga naye chini.
Yeah.
Sometimes akani appreciate na kunipa shauri fulani, kwa maana alionaga na mimi ni nafanya vizuri mtaa wangu. Yeah. Wale wengine majamaa wakina nani, sisi nikaongelea zaidi kwa maana ni marapa wengine wenye siendani nao. Hata kama ni wakubwa kwao huko, ila siendani nao.
Alafu bosi huyo ambaye tunamzungumzia hapo ambaye angekupatia ofa ni bosi ambaye ni wa Ulaya huko. Alafu kuna fununu, alafu kuna ngoma fulani hivi ambayo tunaona ma challenge ambao unapost siku hizi kuwa unawakashifu watu ambao wanaishi Ulaya kuwa sio hela zao zinakulisha, zikuvishi, mambo kama hayo.
Tichimo tomato alama.
Vipi una idea fulani au una imani fulani kama huyo bosi anajitokeza kwa sasa anaweza akaachia mzigo wake, kwa hiyo wewe kufanya kazi na watu wa huko nje, kwa maneno ambao au kwa wimbo au kwa ujumbe ambao umeuimba kwenye huo wimbo wako wa Ulaya kama Bulaya?
Brother, kitu ambacho nitakwambia ni kwamba ataelewa kwamba ile ngoma sio yake. Na nikitoa ngoma au msanii fulani akitoa ngoma, halengi mtu, ila analenga watu.
Yeah.
Tukisema watu, yani kila wote ambaye ana tabia ile fulani ambayo imeongelewa mule, atasema ndani mwake, wameniongelea hapa. Kama naye sometimes ana tabia hiyo, atajikosoa tokea hiyo siku. Na kama anajisikia kunichukua kwa nia, hatojali kwa maana ataelewa, Sang B hapa anaongelea watu wengine.
Yeah.
Anaongelea watu wengine. Yeah.
Kwa maana ile ni message ambayo inagusa kila mtu ambaye ana tabia ile.
Ana tabia ile. Yeah.
Ya, hiyo imeeleweka kabisa. Na ndugu mtazamaji, na kipindi hewani ni Manja TV, uko nami mtangazaji wako Fados Niga aka mtoto wa Mama Bare, na siku ya leo tupo naye Sang B Forever, mwamba fulani Babu, anajiita Babu.
Babu. Siku hizi wananiita Babu.
Babu. Na kwa nini uitwe Babu?
Ni jina tu nimepewa na mashabiki baada ya kuona kazi ambazo nimefanya, mziki nimeuinua tayari. Yaani kuna madogo wengi ambao nishakuza, kuna wengi wananiiga mpaka hatua wengine kufikia kujiita majina kama zangu.
Yeah. Kama nani?
Wengine mimi naitwa Sang B Forever.
Kama nani? Kama nani? Yeah.
Kuna wengine wanajiita DXB to Never. Yaani kama anakopi ili mradi afanane
Yani kama vile unasema wewe unaitwa Sang B Forever, yule dogo anajiita nani?
DXB ni wengi DXB to Never.
Jack B Tuneva. Yani unataka kusema kwa msanii fulani pale anaitwa Msisi pale anaitwa Afande Sharma. Amekopi kwa nani? Kwa Afande Red au nani?
Ndio.
Sio kwa
Kwa maana Afande Redi ndo mwenye jina yake, ndo alianzaga jina yake.
Afande Sele vipi?
Kama Redi na aliweza kopi kwa nani, kwa Sele, inatokana sasa na utashi wake.
Ya shabiki zako wanakufuata kwa muda huu kwenye Manja TV, vipi, una lipi la kuambia kuhusiana na mziki wako, kuhusiana na wao jinsi wanavyokuchukulia, una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakufuata kwa sasa?
Safi sana, nashukuru kwa maana umeweza kunipa nafasi ya kuongea na shabiki zangu.
Yeah.
Watu ambao wananipandisha level siku kwa siku. Mabrothers wangu au mafans wangu, mimi napenda kubarasire seulement que kesho nitapokea msanii mwenzangu Boss. Malegra alisema ni msanii wa Kabambi, sawa, mfaso yake ni msanii mwenzangu tu Bigi ambaye nitakwenda kumpokea kesho.
Yeah, ni big, ni big, bebero bebero.
Nitaprie vraiment musiniangushe parce que mkikosa kufika naye peut-être atajidecevoir, ataona saa vile amunipendi. Okazwa nasikia vyangu vya mingi sana kule, oh mashabiki wa Sang B watakuwa wengi, afu msikose kufika tu bref. Na aussi bon, kitu kinaweza waonyesha ni kufuatana na preparation ya video ya chanson yenye iko na kuya tu muda sio mrefu, yenye inakwenda kwa jina la Bolaya, kama jinsi alivyoniulizia maswali hapa mtangazaji.
Yeah.
Bolaya ni ngoma ambayo huwa haisupport Bulaya, msielewe vibaya, haisupport bali inakosoa tabia mbaya ambazo huwa watu wa Bulaya wanazo. Utakutanisha anajibride akijikuta ako Ulaya, yani yeye ndo yeye.
Yaani yeye ndo yeye vile. Yeah.
So wakati huku hatutegemei hela zao, tunakula kwa jasho zetu.
Kwa watu wa Ulaya.
Yeah. So ni tu hapa tutaachia video au tutamaliza mambo ya video kisha nawatangazia tariki za kuposti hiyo ngoma.
Yeah. Za kuachia mziki. Kwa watu wa Ulaya na watu wengine ambao wana tabia ambao sio fresh kabisa, mmepata message kutoka kwa Sang B Forever, na niwaambie kuwa Message itawafikia punde si punde, ila msiwe na moyo huo, na waomba muweze kusubscribe hapo kwenye channel yetu ya Manja TV ili kuweza kuwapa burudani kabisa siku kwa siku, maana Manja TV mziki na sisi. Big up sana.